Yamkini umesikia habari nyingi sana. Leo nimekuletea ujumbe mmoja tu kwako ndugu yangu, ujumbe unaosema imekwisha. Haleluya. Nimekuletea ujumbe unaosema imekwisha.
Ndio.
Imekwisha kilikuwa ni kilio cha sita ambacho Yesu alilia alipokuwa msalabani, akasema imekwisha. Tusome maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 28 mpaka 30.
Kitabu cha Yohana sura ya 19
Mstari wa 28 mpaka 30.
Mstari wa 28 mpaka 30. Nitasoma katika jina la Bwana. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. 29. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Haleluya. Mstari wa 30 neno la Bwana linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki akasema imekwisha.
Amen.
Na mimi nimekuletea ujumbe unaosema imekwisha.
Amen.
Haleluya. Yamkini umeteseka vya kutosha, yamkini umehangaika vya kutosha. Leo nimekuletea ujumbe unaosema imekwisha. Haleluya. Tunaposema kuisha, kuisha ni kufikia mwisho, yani kikomo. Kuisha ni kutoendelea kufanya kazi tena. Na leo nimeleta ujumbe unaosema imekwisha. Yaani leo itakuwa ni mwisho wa tabu yako wewe. Yaani leo itakuwa mwisho wa huzuni yako wewe. Wewe mtu ambaye umezoea kupitia mateso, leo itakuwa mwisho wa mateso yako. Maana Yesu anapokufa msalabani, kabla hajakata roho, alisema imekwisha. Haleluya.
Amen.
Yamkini kuna maneno mengi wamesema juu yako. Yamkini kwa kuwa wewe ni binti, yani umeenda muda mrefu sana hujaolewa, wamezungumza maneno mengi juu yako. Wakasema mwanetu utaishia kubaki hivyo hivyo. Leo nakutangazia kwamba imekwisha. Yamkini kuna ugonjwa ulikuwa unakusumbua kwa muda mrefu, haujapata majibu. Leo ninakuletea habari za Yesu ya kwamba ni ukomo wa ugonjwa wako, hakuna kuendelea magonjwa tena. Haleluya. Kuisha. Leo ni mwisho wa roho mbaya. Kama kuna mtu ana roho mbaya ajipange. Leo Yesu amekuja kuzimaliza mahali hapa. Haleluya. Leo ni mwisho kwa wale wote waliokuwa wanaendeshwa na roho za uzinzi, roho za uasherati, na watangazia mwisho leo. Haleluya.
Yes.
Kwa nini imekwisha? Kwa sababu Yesu ndo amemaliza.
Amen.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kumaliza ila ni Yesu tu. Yesu yuko mahali hapa na anakuja kumaliza hiyo shida ulionayo. Acha kukaa nayo wewe. Yesu yuko mahali hapa na kukaribisha kwa Yesu aje aimalize shida ulionayo wewe.
Wow.
Jambo la kujua, kuna watu wengine wanajua msamaha ni kwa walokole tu. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba kutoe katika mateso. Tusome Kutoka 3:7. Neno la Bwana linasema katika Kutoka 3:7 kwamba Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Kutoka 3:7, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema imekwisha ili atutoe katika mateso. Maandiko yanasema Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mungu aliyaona mateso yetu. Tulikuwa tunateswa na ibilisi tukiwa hapa duniani. Na ndio maana akamtuma Yesu mwanae wa pekee ili kana kwamba aje afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo mateso unayoyapitia Wa mwisho. Jambo la kufanya ni usogelee tu kwa Yesu, kwa sababu amekwisha kuyaona hayo mateso unayoyapitia. Yamkini mwingine, unajua tunapotembea hivi, unaweza kusema mimi ni mtu na anayekuja mbele yangu ni mtu. Nataka nikwambie, ukiona kuna mtu anakuja mbele yako ni vyema umpishe, kwa sababu hujui ni kitu gani anapitia. Yamkini akaja akajikwaa kwako akadondokea akafa hapo, kaonekana umeua. Nini? Ni vile shetani anatesa sana watu. Shetani anaonea sana watu. Shetani amekamata hatima za watu. Leo nimekuja kumtangaza Yesu ambaye alisema imekwisha. Nimekuja kumtangaza Yesu mahali hapa. Yeye ni Yesu wa makabila yote. Yeye sio Yesu wa mimi Muhehe. Yeye ni Yesu wa Wasukuma, ni Yesu wa Wangoni, ni Yesu wa Wanyakyusa, ni Yesu wa kila mtu. Nimekuja kumtangaza mahali hapa. Yesu aliyaona mateso, alikuja atutoe katika mateso. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ana katika mateso. Hakuna haja. Unakuta mwingine ana mali lakini hafurahi mali alizonazo. Ana mali sawa, anakula vizuri sawa, lakini muulize ndugu yetu, unalaleje? Analala chini. Ni mateso. Mwingine kila kipindi ikifika, nakwambia kila tarehe 2 mwezi wa pili anakula mwanae, anafanya mzoga, ni mateso. Mwingine anakuta anasukumwa na roho za uasherati, yaani kukaa tulie hawezi, mwili muda wote unatekenya, ni mateso. Yesu alikuja ili atutoe katika hayo mateso, na ndio maana akasema imekwisha. Haleluya. Usije ukaangalia ukasema anayesema ni nani? Anayesema ni mimi, nina Yesu ndani yangu. Haijalishi una mateso gani unayapitia, Yesu yuko mahali hapo. Haijalishi una ukubwa kiasi gani.